Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Paul Tukuka, ni mkurugenzi wa wanaume taifa katika kanisa letu la SEIC. Pia ni mwenyekiti wa Havilah Gospel Singers. Mungu ametupa neema ya kumtumikia. Nipende kukualika mtu ambaye unasikiza sauti hii, ambaye uko mbali, uko jijini la Mwanza, tunapenda kukualika katika mkesha wa mwaka mpya ambao tutaanza tarehe 31 saa 2 kamili usiku mpaka saa 7 usiku. Tunakualika mtu kanisa lolote ambaye anasali kanisa lolote, hatubagui dini, hatubagui kabila. Nikuombe sana ambao umekaa upo kwenye viunga vya Mwanza, ukaribie kwenye mkesha huu. Mkesha huu utakuwa mkesha wenye nguvu ya kukuvusha mwaka mwingine 2025. Usilale nyumbani, njoo upokee uwezo wa Roho Mtakatifu. Injili ambayo inahubiriwa na baba yetu wa kiroho Bishop Daniel Moses Kulola ni injili ambayo haina makando kando, haina chumvi, haina vitambaa, haina keki. Ni injili ambayo injili ya kweli. Tunakuomba mtu wa Mungu, fika katika kanisa la SEIC siku ya tarehe 31 saa 2 usiku, ukaribie kwenye mkesha wa nguvu. Utakuwa mkesha wenye nguvu ya ajabu sana ya kukuvusha mwaka 2024 kuingia 2025. Nikuombe, kutakuwa na timu ya praise ipo ambayo inaenda kusifu na kuabudu. Kuna kwaya mbalimbali, The Voice itakuwepo, itakuwepo Havilah Gospel Singers, watakuwepo waimbaji mbalimbali, kina Benny William, kina Happy African. Yani utakuwa mkesha wa ajabu sana. Nikuombe mtu wa Mungu ambao unasikiza sauti hii, fika kwenye mkesha, na huu mkesha unaenda kukubadilisha katika maisha yako. Hautabaki kama jinsi ulivyo. Mwaka 2025 utakapoingia utakuwa mwaka wa tofauti katika maisha yako. Nikuombe pia ingia kwenye channel ya Bishop Daniel Moses Kulola, utaandika pale Bishop Daniel Moses TV, utakuta pale, utasubscribe pale, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Pia tunapatikana kwenye YouTube Havilah Gospel Singers, Instagram utaandika Havilah Gospel Singers, na Facebook pia Havilah Gospel Singers. Siku hiyo kwenye mkesha ni bumper to bumper, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.